Tumemaliza kusikiliza kesi ya mchezaji Jonas Mkude ambaye kwa muda mrefu habari zake zimekuwa zikisikika. Huyu ni mchezaji ambaye alisimamishwa na klabu ya Simba kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Hasa kitendo cha kusimamishwa peke yake kilikuwa kitoshi, isipokuwa sisi hivi karibuni tumepata mashtaka yake matatu, na leo tumeweza kusikiliza kesi hiyo, na katika kusikiliza hili shauri la Jonas Mkude mchezaji wa Simba, tumempa fursa mchezaji mwenyewe kujitetea na tumemsomea mashtaka matatu ambayo yalikuwa yanamkabili. Kwa kuzingatia ibara ya 33 ya katiba ya klabu ya Simba toleo la mwaka 2018 pamoja na katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kamati sheria ya shirikisho la mpira la miguu Tanzania TFF toleo la 2019, kanuni zake za makosa ya kinidhamu na kamati, yani vyote viwili tumezingatia, kanuni za Simba na zile za TFF, zote tumeunganisha pamoja ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo mtuhumiwa amesomewa makosa matatu. Kosa la kwanza ni kwamba ni kutohudhuria semina elekezi ya viongozi wa klabu ya Simba na wachezaji iliyofanyika hoteli ya White Sands tarehe 27 mwezi wa 9 2020. Kwa ufupi ni kwamba mtuhumiwa ametiwa hatiani baada ya yeye mwenyewe kukiri kosa hilo kwamba hakuhudhuria hiyo semina elekezi, na kutokana na sheria na taratibu ambazo zipo katika hivyo vifungu, adhabu ambayo tumempa ya kwanza ni fine ya shilingi za Kitanzania milioni 1. Kosa la pili ni kwamba alichelewa kuingia kambini tarehe 18 mwezi wa 11 2020 kwenye maandalizi ya mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Coastal Union. Kamati nayo pia ilimtia hatiani mtuhumiwa baada ya kukiri kosa. Na adhabu mojawapo tuliompa ni karipio, kwa sababu amekuwa akirudia makosa kama haya mara kwa mara. Huko nyuma tumempa karipio ambalo maana yake ni onyo kali. Lakini pamoja na karipio pia, kutokana na sheria hizi jinsi zilivyo, pia ametozwa fine ya shilingi milioni 1. Na kama nilivyosema, amekuwa akirudia makosa hayo siku za nyuma, pia amekuwa akifanya haya makosa. Sasa ili kuleta uzito katika masuala kama haya, pia kamati licha ya kumtoza shilingi milioni 1, pia kamati imemweka mchezaji katika kipindi cha uangalizi wa muda wa miezi 6, kipindi ambacho hapaswi kurejea tena kufanya makosa kama hayo. Akirejea makosa kama hayo, tukimshtaki sasa tena, akishtakiwa tena, kuna adhabu kubwa zaidi. Hizi za leo ni ndogo. Kwa mfano, mtu anaweza akafukuzwa kabisa katika hiyo timu, au anaweza akapewa adhabu ya kusimamishwa kwa muda mrefu. Lakini leo kwa sasa hivi tumekuwa fair, amepewa kama adhabu kama tulivyosema, amepewa maonyo pamoja na hizo fine. Kosa la tatu la Gerard Mkude ambalo lililetwa na secretariat ya Simba ambao ndio walalamikaji kuja kwetu ni kutokuripoti kambini siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2020 bila ruksa. Lakini kwa kosa hili ni tofauti na yale mawili ya kwanza. Kamati haikuweza kumtia hatiani mtuhumiwa baada ya secretariat ya Simba au management ya klabu ya Simba kushindwa kuthibitisha kosa pasipo na mashaka. Ni kwamba inatakiwa wakati unapomhukumu mtuhumiwa kusiwe na mashaka ya aina yoyote, isiwe kwamba labda au hapana. Sasa mara nyingi kisheria ni kwamba faida ya mashaka inamwendea mtuhumiwa. Kwa mfano, yeye alileta vielelezo, lakini upande mwingine hawakuleta vielelezo. Inawezekana alifanya kosa hilo, lakini sisi tunategemea zaidi ushahidi. Kama ushahidi umetimia, basi tunafanya kazi hiyo, lakini kama ukiwa na upungufu, tunafuata sheria za nchi zinavyosema pamoja na hizo za Simba na na TFF. Lakini vile vile katika sheria hizi huwa kunakuwa na amri. Kamati imetoa amri. Huyu mchezaji licha ya hukumu alizopewa, inamtaka mchezaji Jonas Mkude kurejea kambini mara moja. Hiyo ni amri kwamba aondoke, aende apitie katika utawala na arejee kambini au katika mechi hizo au katika michezo hiyo au katika mazoezi mara moja. Asipofanya hivyo, manake atakuwa tena anarudia utovu wa nidhamu. Sasa tunataka kumpima kwamba je, atatekeleza amri hiyo au hapana. Pili, hizi faini ambazo tumemwambia anatakiwa azilipe ndani ya mwezi mmoja. Tunaelewa hali ya wachezaji. Pia kamati inamtaka mchezaji Jonas Mkude kuomba radhi kwa maandishi. Tulimwona juzi na jana akiomba katika vyombo vya habari na nini na nini, social media, lakini safari hii kama kweli amejirudi kama alivyotueleza sisi, kwa sababu jana aliomba sana kwa wananchi, kwa wachezaji wenzake, kwa viongozi na watu wote wapenda michezo. Tulimuona, kila mtu alimuona. Sasa tunataka athibitishe kuomba radhi kwa maandishi, kwa sababu anaposema kwa mdomo inawezekana anasema tu. Aandike kwa maandishi kwanza kwa uongozi wa klabu ya Simba akieleza kwamba nimekiri, naomba radhi, na kweli afanye hivyo, na kwa wachezaji wenzake arudishe mahusiano na wachezaji wenzake. Lakini hiyo inatakiwa ndani ya masaa 24 kutoka muda huu wa hukumu. Hukumu imetoka kama saa 11. Kwa ndani ya masaa 24 awe amesharudisha mahusiano. Lakini cha mwisho kabisa tunasema kwamba kamati inasisitiza kuwa haitakuwa na uvumilivu wa aina yoyote dhidi ya utovu wa nidhamu ndani ya klabu ya Simba. Simba ni timu kubwa, brandi yake ni kubwa, na kama ulivyoona ni kwamba ina mipango ya kisasa, mipango ambayo ni ya hali ya juu kabisa. Basi nidhamu nayo ndio iwe ndio injini ya hayo yote ambayo yanataka kufanyika. Kwa hiyo si mchezaji, si kiongozi, si nani, wote ndani ya klabu ya Simba lazima wazingatie nidhamu ili hayo mafanikio yanayotarajiwa yafanyike. Kwa hiyo sisi kama wanakamati tutafuatilia kwa makini, na kama mashtaka yakija kwetu tutachukua hatua za haraka. Asanteni sana.
Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kufahamu na kusikia kwa kina kile ambacho kimezungumzwa na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba Suleiman Kova akiwa na jopo la makatibu wake hapa, lakini pia viongozi wa juu kabisa kunako kamati hii ya nidhamu. Kutoka hapa kunako ukumbi wa Serena Hotel Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Hassan, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV.